Martin Agwan, Amplify Clouds FM ndo hii hapa unaisikiliza live. Frida Amani, niko na Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa kwanza.
Yeah, page number 1, baby.
Naam, usually waga tuko na Video Docs.
Yeah.
Lakini Video Docs maisha unayajua wewe. Waambia tulia. So amekaa hapo vizuri Millard.
Yeah.
Na nafahamu umeona show ya Sholo Mwamba, si ndio?
Of course. Ile big news.
Yaani ni noma sana. Na hii show ilikuwa ni one of the biggest shows ambazo zimefanyika Ujerumani na zili involve mataifa zaidi ya 8, huwezi amini. Na Tanzania tukawa tumewakilishwa vizuri kabisa na Sholo Mwamba.
Yeah.
Na ukitizama kuanzia the way wale wazungu walivyokuwa wanazunguka naye wana enjoy ule mziki. Kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza kichwani, Sholo Mwamba alikuwa anawaambia nini? Tunajua Sholo Mwamba of course anaimba Singeli, lakini anaimba Kiswahili. Sasa alikuwa anawaambiaje wale tuzunguke ndo time hii hapa jamani? Let's zunguka nini?
Yeah.
So tumepata nafasi ya kukaa na Sholo Mwamba exclusive kabisa hapa pamoja na manager wake.
Yeah.
Yeah.
Sholo Mwamba. Kwa ufupi tu, wasanii walioperform walikuwa wako kutoka Togo, Sholo Mwamba kutoka Tanzania, kuna Blakey kutoka Kenya, Blakey Billy.
Yeah. Binky Billy, yeah.
Alafu pia kuna mwingine kutoka Senegal, kuna Fulu Muziki kutoka DRC na mwingine kutoka Mali.
Naam. Oh yeah.
Sasa baada ya video kusambaa mtandaoni zikimuonesha Sholo Mwamba akiwarusha wazungu kwa kuwazungusha kushoto na kuwarudisha kulia kama ambavyo wanafanyaga kwenye show za Fiesta. Amplify imetaka kujua alikuwa anawaambia kitu gani, eh?
Yaani wewe uko unasemaje? Yaani turn around, turn around. It's about time. Ruguru. Alikuwa anaongea nini? I want to know that. I would love to know.
Everybody put your hands up. Left, right, left, right. Kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Kulia.
Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku au tangia wakati naanza kufanya swala la muziki, mimi mwenyewe nilikuwa na matamanio ya kusema da, hebu siku moja Mwenyezi Mungu anijalie niende nikaimbe katika mataifa ya watu. Niende nikaangalie, je, nitakapoimba huko kwenye mataifa ya watu watanipokeaje? Umeona bwana, kwa maana hiyo muda mrefu sana nimekuwa nikiota hayo maswala. Kwa maana hiyo sasa nimeona kumbe inawezekana. Yaani inawezekana kwa kiasi kubwa kabisa. Umeona bwana, kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwangu imekuwa ni mara ya kwanza kabisa ambapo naona naimba katika jukwaa ambalo watu waliokuwepo chini asilimia kubwa ni watu ambao tofauti na rangi yangu mimi nilokuwepo nayo. Umeona bwana? Hata lugha ambayo mimi naweza nikasema nitatumia Kiingereza, lakini kuna watu nao hawajui hicho Kiingereza nilipokuwepo. Umeona bwana? Lakini ile sound ambayo inaofanya pale, yani shetani lake si nisemaje, singeli, yani si ni shetani lake, yani si lipo wapi sijui jamani. Umeona bwana, kwa sababu ni mziki ambao una vibe kubwa sana. Umeona, kwa hiyo hata mimi mwenyewe muda mwingine unajikuta unafanya freestyle ambazo hata nyumbani sijawahi kuimba. Umeona, nyumbani sijawahi kufanya, lakini najikuta katika jukwaa hili nafanya freestyle hiyo kutokana na miziki ambayo nyuma inapigwa kutoka kwa DJ Tito pamoja na watu wangu ambao wapendi. Umeona bwana, kwa hiyo kwangu imekuwa ni nafasi nzuri sana, nimejifunza vitu vingi sana. Naamini siku zote hata tunavyofanyaga vile nyumbani kwamba DJ Tito tu awe peke yake, inakuwa kumbe bado ladha haijawa tena tamu, haijawa tamu. Kwa hiyo kumbe kuna watu wengine nao inabidi waongezee hii ile ladha iwe nzuri zaidi. Kwa maana hata huku nimekuja na bendi yangu Singeli yenye bendi na tunapiga kacha muziki.
Umemsoma hapo? Sholo Mwamba, unasema hii show imekupa nguvu kiasi ambacho umeamua kurudi Bongo. Kazi kubwa itakuwa ni kuwashawishi wasanii wakubwa kuanzia Diamond, Harmonize, Nandy, Marioo na wote wenye majina makubwa kuhamia kwenye Singeli. Waache mapiano na afro za kuiga wewe.
Noma.
Okay.
Hata mimi mwenyewe tu nilikuwa niseme tu, umeona kama sasa hivi sasa ni kuendelea kupambana na hawa wasanii ambao waliokuwa na majina makubwa Tanzania ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Lazima ni kuwaforce ama kuwalazimisha kwa upeo mkubwa zaidi ili waingie katika muziki wetu wa Singeli. Umeona bwana, kwa sababu hata wao nao huku nimekuja nimeona miziki yao, watu wanawasikiliza, watu wanawapokea. Kwa maana hiyo kuna kitu tu ambacho wakikiweka katika mziki wetu wa Singeli, wakifanya Singeli, basi naamini nao watakuwa wakubwa zaidi zaidi tofautisha na ambavyo huku watu wanawafikiria, kwa sababu mwingine anakuwa anasikiliza mziki lakini anasikiliza ladha ya Nigeria, ladha ya South Africa, lakini anajua huyu ni Mtanzania. Umeona bwana, lakini Mtanzania huyu anaamini kuna kitu chao. Kwa maana tukija kufanya sisi sasa Singeli, wanakuwa wanapagawa zaidi, anasema kwa nini huyu msanii mkubwa wa Tanzania asingefanya huu mziki wa Singeli? Kwa hiyo sasa hivi naona kabisa hata ninaporudi mjini, ninaporudi Bongo, ni kuja kupambana zaidi na wasanii wakubwa ambao wanafanya Bongo Flava, kuwalazimisha zaidi waje kufanya Singeli ili wazidi kuitangaza Tanzania, kutangaza na mziki wetu, kwa sababu naamini ni mziki ambao ni special kabisa. Mwenyezi Mungu yani amebariki hicho kitu. Siku zote sisi tunapambana kupata nafasi. Umeona, sasa unapopata nafasi unatakiwa uonyeshe nafasi yako. Umeona, wengi wao tunapopata nafasi tunakuwa tunabweteka, tunalala pale pale. Umeona bwana, unajikuta tayari umeshapata. Lakini sasa kumbe kuna wakati wa kuonyesha nafasi yako ili kwenda zaidi zaidi na zaidi na zaidi, kutengeneza jina lako kiukubwa zaidi, kutengeneza pesa nyingi kiukubwa zaidi. Lakini sasa hivi inakuwa mtu amepata nafasi tu basi anabweteka hapo hapo. Kwa hiyo tu kwa wasanii wenzangu wa Singeli, naamini kabisa mtaani kuna watu wengi sana wanaimba muziki wa Singeli, wanafanya vizuri sana. Umeona bwana. Kwa hiyo wajue kabisa wanapopata nafasi wasibweteke. Umeona bwana, wanatakiwa sasa pale zaidi na zaidi waamke pale zaidi na zaidi, yani kwamba bwana sasa hebu tupambane sasa tufanikishe. Kwa mfano kinaangalia mtu kama Sholo Mwamba. Sholo Mwamba nimetoka zamani sana kwenye game hii ya Singeli. Naamini hata sasa hivi nikianza kuhesabu miaka ya game, umeona bwana, ni miaka mingi sana kwenye game ya Singeli ambayo nilipokuwepo. Umeona bwana, lakini sijakata tamaa mpaka leo, nimekuwa mtu wa kupambana. Naamini umeona kuna wasanii wenzangu wengine wa Singeli ambao nilianza nao, hata sasa hivi unaona kabisa kwamba nani aliyekuwa juu na nani ambaye yupo chini. Kwa maana hiyo, hiyo aliyekuwa juu anazidi kupambana, anazidi kuonyesha kwa watu kwamba mimi nina kitu, sio kile tu ambacho kiacha. Hata umeona show yetu ya mwaka jana tulikuwa tunafanya na DJ Tito, anakuja na kibodi mbele, umeona bwana. Lakini umeona tumekuja Ulaya, umeona na show yetu imebadilika vingine ambavyo tayari tulishafanyaga kule Sauti za Busara, umeona bwana. Sasa ni muendelezo sasa kwa mwaka huu sasa tunakuja tena na kitu kingine, show nyingine ambayo hata kama unakumbuka katika Fiesta mwaka huu wakati tunamaliza Leaders pale tulijitahidi kufanya hivyo, kufanya na bendi, umeona bwana. Kwa hiyo ndio kitu sasa ambacho mwaka huu nakuja nacho tena kivingine hivyo.
Okay. Unaambiwa baada ya watu kuelewa ile show aliyoifanya ya kwanza, walijitokeza mapromota wengine pale Ujerumani.
Nimemwona hata amepost kwenye Instagram yake kwamba ana show nyingine tayari Ujerumani anaenda kuifanya.
Ni noma sana.
Hatari. Inaitwa nini hiyo show? Africa Expo Festival.
Okay.
Hatari, yani tayari kashaondoka.
Tumefanya show nzuri kiasi ambacho Mungu amesaidia pia tumepata show nyingine huku huku, na mpaka hivi sasa ninavyokuambia tuko mji mwingine unaitwa Tübingen ambapo tuna show tarehe 1, na nina show pia tarehe 3 na nina show tarehe 4. Kwa hiyo Mungu akisaidia hizo zote kitupa uzima tunaweza tukawarusha mwanzo. Yeah. Mimi kama manager naona Singeli inafunguka na ni fursa kwa vijana wengine na wasanii wengine ambao pia wanafanya Singeli, kwa sababu sisi tumetangulia, tumekuja kuitangaza Singeli na inaenda na imekubalika. Kwa hiyo sidhani kama sisi ndio tutakuwa wa kwanza na wa mwisho. Bado kama kawaida wazungu unawajua huwa tabia kuja kuangalia ni nani mwingine anafanya vizuri, lakini pia tumekuwa na semina mbili tatu za kuhusiana na elimu ya mziki. Kwa hiyo tumeongelea baadhi ya wasanii wenzetu ambao wanapatikana Tanzania wanaopiga mziki kama wetu, lakini pia na mziki ambao unatambulika Tanzania. Yeah, kwa hiyo si ajabu ukiona kesho na kesho kutwa amechukuliwa Dula au msanii mwingine yote wa Singeli. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa hicho.
Okay.
Hiyo ni hesabu ya Amplify exclusive interview ya Sholo Mwamba pamoja na meneja wake kwenye Countdown.
Ah, Gustav Agwan bana.
Imekuwa fresh sana.
Noma sana.
All the best huko Ujerumani.
Ah, big time. Yaani nategemea pia tuwaone na wengine pia. Unakumbuka kipindi kile, I don't know, ilikuwa ni ngoma ya, lakini Diamond ndo alihusika sijui kuiposti, ikawa shared na Swizz Beatz. Unaikumbuka ile ya Singeli, eh?
Yeah.
Kwa yani ni kitu ambacho kinahitaji trigger fulani hivi kiondoke yani.
No man.
Tuone imemalizana. Kwa idea ya kwamba labda wasanii wakubwa nao pia wakifanya au zikatokea hizo collab, labda usikie Sholo, Harmonize, sio unaelewa, Dula, Diamond, ikifanyika vitu kama hivyo, wenye nafasi kubwa nje wanaweza wakaisaidia Singeli ikaenda zaidi.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Alright, hii ni official countdown ya Amplifier, hiyo ni page number 1. Endelea kuikumbatia Clouds. Tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam, tunafika hadi 104.4 Dodoma. Ni aje ni vipi Bukoba 104.1 pia. Haikatai, haikunji kona.